Pascal Kabombe, ambapo atakuletea dakika 45, alafu tutarejea tena, tutakwenda moja kwa moja kupata dakika 45 nyingine, dakika 90. Kwa sasa kwako Pascal Kabombe.
Nimekupata uzuri sana Philip Cyprian, ukijuza tu ukidadavua kwa uchache kuhusiana na namna msimamo jinsi ulivyo umebadilika kidogo msimamo. Mchezo ni upendo, mchezo ni udugu, mchezo ni mshikamano, na yuko pale kamisa wa mchezo wa leo anasubiri ile picha pamoja. Kamisa wa mchezo wa leo ni Emmanuel Chaula, anatoka Rukwa, ni mwamuzi mstaafu wa kimataifa. Wengine wanashusha mziki ule ule kwa ajili ya kuhakikisha. Tangaro Fredi Ngalema kaujaza ndani, ndosha maridadi Hemedi gonga kichwa Mauya. Hapo pasi inaishia njiani yenyewe. Busungu, Busungu kwa Kisubi na mjua mie pale unamtafutia sifa.
Na ukijaribu kutizama Busungu alikuwa na nafasi ya kuweza kutoa pasi kwa mchezaji mwenzake hata kuipeleka pembeni upande wa kushoto kwake naweza nikasema, lakini aliamua kujaribu kupiga, si kitu kibaya sana, lakini bado hata ukitizama Lipuli na hata kwa upande wa Ndanda hatujaona ule ubunifu wa kutengeneza nafasi za wao kwenda kufunga moja kwa moja. Tumeona tu timu ambazo zinaonekana zinakwenda bila mipango.
Mganga mpira una mwenyewe, yoyote akaondoka nao pale, ndiyo Nyate Mganga Salamba, Salamba kwa kuwekeana ubavu yumo.
Moja kati ya sifa yake, kina Didier Drogba ndio walikuwa na ubavu kama huo, kuhimili mabeki hata wawili mpaka watatu.
Ibrahim Jobu na William Lucian wanalalamika, sema mbona mimi kule nimeumizwa kabisa, Ngasa ule mimi kule nimeumizwa kabisa, huyu kasukumwa tu imekuwa faulu. Mwamuzi anasema makosa mawili yatengenezi pata moja.
Lile mimi sikuliona.
Kwa kama uliumia kule isababishi huku ni ikatae kwa sababu Ngasa aliumia. Kisubi akiwapanga wenzake wapi wasimame. Alishacheza pia ligi ya Burundi, timu moja inaitwa Wazee. Sio ya wazee, Wazee.
Timu inaitwa Wazee.
Adam Salamba anapiga mwenyewe. Staili ya kurudi kama Ronaldo. Haya tuone utapiga kama Ronaldo au ilikuwa kurudi nyuma tu. Anasubiria kipenga cha mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka Pwani. Karudi nyuma Mwinchui aone vizuri kama kuna lote itatokea. Salamba! Adam Salamba. Adam Salamba alirudi nyuma ile kama Ronaldo, akaanza kupumua kutoa hewa nyingi nje na ndani. Nikasema je, atapiga kama Ronaldo? Jibu nalo wewe uliyotazama. Lipuli wanatangulia.
Na ni nafasi ambazo ukizipata lazima uweze kutumia, kwa maana mipira iliyokufa, na ulikuwa ni mpira wa pili Lipuli wanapata kwenye maeneo yale yale ya kwanza. Shabani Ada alipiga moja kwa moja, lakini haikuweza kuzaa matunda. Adam Salamba anaendelea kuonyesha umuhimu wake, na hasa katika nafasi anayocheza anafunga goli lake la tatu hii leo baada ya kufunga kwenye mchezo kule dhidi ya Stand, alifunga kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, na leo pia anaweza kufunga. Hii inaweza nikasema inaweza ikawapa sasa confidence kwa upande wa Lipuli na kuweza kuitoa timu moja kwa moja kwenda kushambulia. Lakini kubwa zaidi ni utaalamu, aliangalia ukuta ulivyokaa, lakini pia akamwangalia golikipa wa Ndanda namna alivyokaa, akampeleka katika engo ya mbali na akafanikiwa kufunga moja kati ya goli zuri kabisa.
Moja kati ya vitu vya kufurahisha kwenye ligi ya msimu huu ni magoli matamu matamu.
Tamatamu.
Yaani yanakutamanisha tamanisha hivi, na kama umri umesogea sogea hivi kidogo, kama Patrick Nyembele unatamani urudishe kidogo umri uwe kama wa Hashimu Ibwe uendelee kucheza, lakini ndio hivyo tena. Salamba offside. Kasi imeongezeka ghafla tu mara baada ya kupata goli. Wala wameshambulia kama mpira wameanzisha wao. Ibrahim Job Ngasa Kapama, Kapama ule kachezwa foul na Novat Lufunga. Maana imebidi mpaka ageuke. Huyu nani? Mbona kama mieleka?
Anasema tunagonga tunapunguzana kidogo, tuheshimiane.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa goli lenyewe. Ukuta ule ulikuwa na watu takriban 6, lakini bado haujasaidia kuweza kuzuia. Na kule kwa kweli Kisubi huna wala la kumlaumu, angefanyaje?
Angefanyaje? Na hasa ukizingatia ule ukuta ukuruka kwa pamoja, wachezaji wote waonekana kama kuzunguka, kwa hiyo mpira ulipita katikati ya ukuta pale pale.
Najazwa ndani kule. Nafasi ile kwa Kapama, 1-1. Nassoro Kapama. Nassoro Kapama anaisawazishia Ndanda. Imekuwa kama sherehe ya watu waliovaa jezi nambari 10. Adam Salamba jezi nambari 10 na Nassoro Kapama jezi nambari 10. Kila mmoja ameiandikia timu yake goli. Sasa ni 1-1.
Kikubwa hasa tulizungumza juu ya ubora wa Nassoro Kapama, na ukiangalia eneo ambalo alikuwepo umepigwa mpira wa free kick, namna alivyoweza kureceive na kuweza kufunga ni moja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana. Na kitu kizuri hasa katika mchezo huu tunaweza tukashuhudia magoli mengi sana, kwa sababu tunaona mipira yote iliyokufa, kwa maana mipira ya adhabu imeonekana kuwa na madhara, na tumeshuhudia katika free kick takriban mbili ambazo zimepatikana, zote zimeweza kuzaa magoli na mchezo ni 1-1 kwa sasa. Confidence kwa pande zote mbili inarejea, tutarejea tena mchezo na mimi utakuwa mzuri kadri muda unavyozidi kwenda.
Shughuli inazidi kuwa tamu hapa uwanja wa Samora mkoani Iringa. Na ndio utamu tunaotaka. Tangaru jaza ndefu kule, goal kick. Oh, umeshaona makipoto kipiga za mbali zinaenda eh?
Naenda. Na Lipuli wanafunga goli lao la 12 msimu huu, wakati kwa upande wa Ndanda wao linakuwa ni goli lao la 14.
Nassoro Kapama huyo.
Kwa hiyo ukitizama mpaka hapa tumefika katika michezo hii ya 20 hawajaachana sana.
Hawajaachana sana. Pigwa mrefu ule, lakini goalkeeper Mohamed Ali Yusuf ambaye sasa anachukua nafasi na kumweka Agaton nje. Inabidi apambane kweli kweli, mwalimu asijutie kumwanzisha yeye. Amedondoshwa Malimi Busungu. Kuna hali fulani kati ya Lucian pamoja na Salamba. Amemchezea Undava hapo Salamba akaanza kumpigia makofi.
Hii kwamba mimi nishazoea, kwa sababu hii kwa kawaida hii inakuwa ni katika eneo zima la kuweza kutoana mchezo na kuharibu tu kidogo kisaikolojia, unaweza ukapaniki afu madhara yasije kwangu mimi akaja kwako wewe ambaye unakuwa umereact.
Kisubi anaambia kaeni hapo hapo nisifungue tena, wakati huo akipiga Fred Silvanus Tangaru. Anauliza vipi nipige, anaambiwa piga. Tangaru piga shuti la moja kwa moja, inapangwa kwa kona. Watamuua kipa wa watu.
Hii inaendelea kuvutia zaidi, na tulizungumza mwanzo juu ya namna ambavyo tofauti alama zao ni 2 tu. Kwa hiyo matamanio ni makubwa sana kwa kila upande.
Najazwa ndani tena kule, kamata Jeremia Kisubi. Hii sasa ndo ligi kuu. Tutakuwa tuone hivi. Kapama lichagulizia ndefu mno ile na kuonea kurusha. Mganga karejeshewa na kijana Mauya. Ndosha Ali Mtoni. Mto Ali Abdul Karim Mtoni. Anko Mrisho Ngasa. Umepanda Lucian, ijaze ndani. Anapangua uzuri goalkeeper Yusuf. Bado Ndosha Ngalema. Busungu. Imetanguliza uzuri kwa Adam Salamba ile. Salamba.
Maalim Busungu amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa sana kwenye kikosi cha Lipuli, licha ya kwamba mpaka hivi sasa yeye bado hajafunga goli hata moja. Unaweza kuona uthubutu aliokuwa nao kutaka kugeuka nyuma, aliendelea kupambana licha ya kwamba alionekana kuwa katika mazingira magumu, na bado unaweza kaona Lipuli hawana watu wengi sana mbele pale pindi ambapo timu inakuwa inashambulia. Unaweza kujiuliza Jamali Mnyati alikuwa wapi, au hata Ada katika upande wa kushoto wa Busungu alikuwa yuko wapi?
Jacob Masawe. Ameuchelewa kwa mdogo lakini ana maguvu kweli kweli.
Na huo ndio ubora wa Adam Salamba, na amekuwa ni bora sana katika eneo zima la kuweza kuulinda mpira, na ni faida kubwa sana kwa upande wa Lipuli, na ni usajili ambao unaweza kusema hawezi kujutia.
Dakika moja tu ikiwa imeongezwa kwenda kuchezewa faulu kule na Bajid Khamis Bakari.
Faulu ikipigwa na Ponga Lema. Ngalema kapiga moja kwa moja ndani ule. Ka uzuri Koja, rudisha Mauya. Ayubu amesharejea dimbani. Anyang'anya na Busungu. Mganga Sylvester na nguvu sana, anageuka vizuri sana. Jaza ndani kule. Sema heri iwe kona kuliko hivyo mnavyotaka kutufanyia Ibrahim Job.
Jicho zuri la Busungu alimwona Jamali Mnyati akiwepo katika eneo ambalo angeweza kufunga goli. Bado work rate ya Busungu imeonekana kuwa ni kubwa sana na imeendelea kuwa na faida. Na naamini kama Lipuli pia watarejea kipindi cha pili wakiwa na ushirikiano mkubwa hivi katika eneo la ushambuliaji itakuwa na faida.
Jaza ndani kule. Cheza golikipa kwa mkono, kaiongezea kasi. Bado iko kwa Lipuli. Tangaru cheza 1-2 ile, lakini inaondoshwa na Ndanda. Peke yake Captain Al Abdul Karim. Ngalema anauliza mko wapi? Novat Lufunga Ngalema, mabeki hao wote. Kapanda nao. Ngalema cheza kwa Ada, jaza ndani huko, naondosha Ahmad Waziri. Utoa nje. Anaomba urushe naam. Dakika 45 zimemalizika. Mchezo kati ya Lipuli dhidi ya Ndanda. Goli ni 1-1 kwa timu zote mbili.
Ya kikubwa hasa tumeona mchezo ambao ulikuwa ni mzuri.
Anko kabalisha upande, anakabwa na Dimbwi. Ayubu kaa uzuri Mganga. Kisikia chenga mwili ndo ile. Cheza foul Hemedi Koja.
Mganga Ponga Lema wameonekana kuwa saizi wanapata nafasi hata ya wao kusogea. Ukitazama Jacob Masawe pamoja na Mrisho Ngassa wameonekana kucheza sana chini, tofauti na namna ambavyo wanacheza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo hii pia inawapa uweni Lipuli wao pia kuweza kusogea kwa mpinzani wao.
Lufunga anajaza ndani kule. Wanaweka goli la pili. Goli la pili, yule yule mfungaji wa goli la kwanza, Adam Salamba. Adam Salamba pamoja na kuumia, lakini anaiandikia Lipuli goli la pili. Goli ni 2-1 sasa.
Pasco, nani ni mchezaji hatari katika safu ya ulinzi ya ushambuliaji ya Lipuli? Ni Adam Salamba. Yupo free, anareceive mpira kifuani, anapiga shuti, anafunga moja kati ya goli ambalo lilikuwa halina usumbufu kabisa kwa upande wake. Ndanda wajaribu kucheza offside trick, lakini mipango yao haikuwa sahihi zaidi kwa hichi ambacho kimeweza kutokea, na moja kwa moja Adam Salamba alikuwa katika eneo sahihi zaidi na pia aliweza kukimbia walinzi wa Ndanda. Kwa hiyo kikubwa hasa naweza nikasema hatimaye Lipuli kujitoa, kuonekana wana hamu ya kuweza kupata goli, wameshambulia sana na imeweza kuwalipa, wanaongoza goli 2 sasa.
Mwamuzi anaambia basi rudini, mwacheni, mimi ndo niloamua. Ila Kibendera bado hajarudi. Kibendera bado hajarudi. Kibendera bado hajarudi. Hebu tusubiri na tuone ataamua nini mwamuzi Nasoro Mwinchui. Huyu anaambia kwanza anyanyuliwe atolewe nje. Mwamuzi Nasoro Mwinchui anasema huyu anyanyuliwe. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Ilipigwa na Novat Lufunga wakitegemea pengine ni offside, akapiga kenda nyavuni pamoja na ilikutana na guli ile Ahmad Waziri.
Na si kana kwamba Ndanda walikuwa wameweka mstari mmoja kwamba sisi mwisho hapa.
Kuna kadi iko mkononi mwa mwamuzi, anaenda kumpa nani? Wako watatu pale. Anamuuliza kwamba ni yupi? Kadi ya njano imetoka kwa Jacob Masawe. Ngasa alishawaambia mwacheni, mwamuzi kashasema goli ndio basi. Hawakumsikia.
Kwa hiyo
Mwenzake mzoefu huyu, kacheza tangu 2005 huko. Anajua mwamuzi akishasema kati ndio ishakuwa.
imekwisha.
Kwa kadi ya njano ikienda kwa Jacob Masawe kapteni, kwa kumbugu the line one Frank Komba. Sasa bado anaendelea kucomplain.
Kwa sababu Ndanda walikuwa hawajaweka mstari mmoja, walikuwa wamekaa shagala bagala, tunasema ilikuwa ieleweki wa mwisho nani. Na ukiangalia eneo ambalo Adam Salamba alikuwa kasimama, Sio kana kwamba alikuwa yupo katika eneo la offside. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema naungana na maamuzi ambayo mwamuzi ameweza kuyatoa
Haya,
zaidi ya kutengeneza nafasi za kwenda kufunga.
Ayubu Masudi Masawe. Ayubu, watu wamejificha, akachezewa foul na Zawadi Peter Mauya. Ibrahim Job kasogea mbele na yeye kuongeza nguvu. Nafasi ile Kapama namna gani? Bado Ngasa. Papatu papatu tu pale, na wekwa chini Ngasa. Wanaondosha Lipuli. Bado kakaa chini. Mwenzake anamwambia nyanyuka. Nassoro Kapama anaambia nyanyuka ndugu yangu. Malale Hamsini analalamika. Mwamuzi yuko kwenye kiti moto. Mwamuzi yuko kwenye Masawe, kazi yake ni kutuliza ghasia sasa. Masawe anamuuliza vipi ndugu yangu? Nyurambe, Mkiki.
Alichokifanya Jacob Masawe ndio sifa ya kuwa nahodha, kuwa kiongozi.
Haya, kwenda kurusha William Lucian. Anaondosha Lipuli. Naambua pia ni foul. Amesukumwa Salamba. Foul inapigwa na Ponga Lema. Offside. Busungu. Hivi ndivyo ilivyotokea. Ngasa alienda akakutana na mguu kwa chini ule wa Captain Ali Abdul Karim Mtoni.
Na Mtoni alionekana kukosa mpira na kumkosa mchezaji ambaye anaonekana akajishtukia.
Alafu akajishtukia akageuka kumwangalia kwanza refa akasemaje. Karie Mauya. Karie.
Kali pasi zake zote anaonekana kupiga nyuma, haendi mbele.
Na sasa wameutoa na kwenda kurusha Ndanda. Wakitegemea pengine ni offside. Akapiga kenda nyavuni pamoja na ilikutana na guli ile Ahmad Waziri.
Na si kana kwamba Ndanda walikuwa wameweka mstari mmoja kwamba sisi mwisho hapa.
Kuna kadi iko mkononi mwa mwamuzi, anaenda kumpa nani? Wako watatu pale. Anamuuliza kwamba ni yupi? Kadi ya njano imetoka kwa Jacob Masawe. Ngasa alishawaambia mwacheni, mwamuzi kashasema goli ndio basi. Hawakumsikia.
Kwa hiyo
Mwenzake mzoefu huyu, kacheza tangu 2005 huko. Anajua mwamuzi akishasema kati ndio ishakuwa.
imekwisha.
Kwa kadi ya njano ikienda kwa Jacob Masawe kapteni, kwa kumbugu the line one Frank Komba. Sasa bado anaendelea kucomplain.
Kwa sababu Ndanda walikuwa hawajaweka mstari mmoja, walikuwa wamekaa shagala bagala, tunasema ilikuwa ieleweki wa mwisho nani. Na ukiangalia eneo ambalo Adam Salamba alikuwa kasimama, sio kana kwamba alikuwa yupo katika eneo la offside. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema naungana na maamuzi ambayo mwamuzi ameweza kuyatoa.
Haya, wanatafuta goli la kusawazisha. Akufanyaje pale Kapama? Nafasi nzuri ile ya kusawazisha na kamata goalkeeper Mohamed Ali Yusuf. Na mkwara kidogo. Kwani mnaachia wanapiga hawa?
Malale Hamsini naye kasimama.
Shughuli si nzuri sana kwa upande wake. Nasema ule mpira ulikuwa juu ule. Hivi ndivyo ilivyokuwa, ilipigwa ile akaiua ile. Lakini wakati anakuja kugeuka afanye tackling, Ahmad Waziri amechelewa sekunde chache. Sasa anaonekana anabadilisha viatu. Inawezekana pia hali ya uwanja na kama hawezi kukimbia anapotaka yeye.
Inawezekana kiatu vimejaa maji.
Ameshaingia Seti, yuko uwanjani Alex Seti.
Alex Seti.
Jezi nambari 23.
Wamecheza foul. Zawadi Peter Mauya, scoreboard hiyo
Matumizi ya nguvu pia yameonekana kuwa ni makubwa sana kipindi hiki cha pili. Ubabe umekuwepo hapa na pale.
kama ilionyeshwa na mwamuzi msaidizi nambari 6, basi ni beki wa kushoto Ayubu Masud, yeye ndo anavaa jezi nambari 6, lakini kwa namna ilivyochorwa pale
Inaonekana kama,
unatoka au kama unaendelea endelea.
na kinachoonekana inawezekana kuna hofu juu ya namba, sababu Agaton naye pia alikosekana kwenye mchezo kama miwili mmoja hivi. Baada ya hapo balaa likatokea majikuta saizi anatokea benchi.
Nafasi ya golikipa ukiumia kidogo tu inaweza kuwa baba Jeni bye bye. Busungu, Adam Salamba, ukijana huyu anataka kuondoka na mpira, anataka kuwatia hasara bodi ya ligi.
Inawezekana kwa michezo hii iliyobaki ikawa ni moja kati ya muunganiko mzuri, kwa maana ya combination endapo kama Salamba na Busungu wataendelea kucheza hivi kama ambavyo wanacheza. Jicho zuri la Busungu alimtengenezea Salamba, alikuwa amekaa eneo zuri, uthubutu wa kushoot nao pia ulikuwa ni maamuzi sahihi sana kwa upande wa Adam Salamba.
Ibrahim Job Ndosha Novatilufunga, Sef Karie sasa kapiga mbele. Busungu, Karie, uzoefu umemsaidia Ibrahim Job, anaambia tulieni nyewe, mimi nimeshapita mpaka timu za Kariakoo huko.
Sasa ukimtizama Kalie baada ya kupoteza mpira hakujipanga kuja kufanya marking.
Mpira umepigwa, alimradi umepigwa. Ni mabadiliko kwa mikono mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka Pwani. Ndiyo Agatoni Anthony Mkwando ndo anakwenda sasa mpaka afike nje. Gloves, viatu, bukta au
Anataka kutoa na viatu.
Naambia ndugu yangu mpaka viatu utoe huku utafika.
Mohamed Ali Yusuf.
Agatoni anarudi, pengine ndo kurudi kwake huko.
Na itategemea na maumivu ambayo anayo Mohamed Ali ni makubwa kiasi gani. Anaweza kujikuta anarejea katika nafasi yake. Na alipigiwa sana hata Chepuo kwamba ni moja kati ya magolikipa ambao wanatakiwa waangaliwe sana katika nafasi ya timu ya taifa, kwa maana ya Agaton Nkwando, lakini amekuwa na msaada mkubwa sana katika kikosi cha Lipuli pia.
Mechi za kuingia dakika hizi ishe hivyo hivyo, ukifungwa wewe. Agaton yeye ana tatizo bado hajapata njano.
Naye kaingia na zoezi lile lile la kupoteza muda.
Mwendelezo ni ule ule. Ngalema, Busungu, mwamuzi amesema endeleeni tu, mmeumia wote. Anaiondosha. Mwamuzi amewacha wagaragare kwanza. Anawekwa mtu chini. Mwamuzi anasema sasa hiyo foul. Wameitwa watu wa huduma ya kwanza na wao waingie. Hamad Waziri anapenda ugomvi.
Penda ugomvi. Kalie naye ni mchezaji wa aina hiyo hiyo.
Lakini angalia Hamad Waziri shughuli nyingine.
Ahmad Waziri ni kama kina Sergio Ramos au kina Pepe.
Yuko chini Busungu, lakini pia yuko chini Ibrahim Job, mshambuliaji wa kati na beki wa kati. Masawe sasa kakasirika.
Na kama matokeo yatabaki hivi hivi 2-1, ina maana kama ambavyo Ndanda yeye alimwadhibu Lipuli kule Nangwanda sijaona.
Na Masawe ana kadi ya njano asisahau. Kalazimika kuachia nafasi. Anaondosha vijana wa Ndanda. Ngalema, Salamba. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Anaenda kulalamika, nimepigwa kabisa kwenye mbavu hapa kwenye chembe. Kijana Alex Seti. Anaenda pia Koja. Anapenda pia Ahmed Waziri. Masawe bado yeye na line 2 tu. Imebidi Malale Hamsini aende kuingilia kati sasa kuambia vijana wake waondoke. Shughuli imekuwa nyingine kwa waamuzi, wamejikuta kwenye hali ngumu kidogo. Malale Hamsini anambia njoo kwa pembeni tuzungumze, naambia huwa hatuzungumzi hivyo. Kiutaratibu huwa hatuzungumzi.
Ni pressure ambayo imeonekana kuwa imewajaa sana kwa upande wa wachezaji wa Ndanda, na hasa ukizingatia huu ni mchezo mwingine wa pili mfululizo tunasema wanapoteza baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Yanga iliyo ukitizama reaction yao unaona kabisa ni watu ambao kwa kiasi fulani wamepanic, lakini kikubwa zaidi ukijaribu kutizama performance yao pia haikuwa mbaya sana, licha kwamba matokeo hayajaenda upande wao, lakini kwa upande wa Lipuli wapenzi wengi wa klabu ya Lipuli, mashabiki na watu wa mkoa wa
Hello? Dakika 90 zimekamilika, timu ya Lipuli ikipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya timu ya Ndanda, na hapa ninaye mfungaji wa magoli mawili katika timu hii ya Lipuli, Salamba. Salamba, unaizungumziaje mechi ya leo na umefanikisha timu yako kupata pointi 3?
Kwanza nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani mechi imeisha salama bila kupatikana majeruhi aina yoyote. Pia nimshukuru pia Mwenyezi Mungu tena kwa kuweza kuibuka na ushindi huu. Tuliweza kumsikiza mwalimu na kufuata nini ambacho anakihitaji. Wachezaji wote tumejituma, ndio siri ya ushindi wetu.
Pale nyuma pale ulidhani kuna udhaifu gani kutoka kwa timu ya Ndanda?
Ndanda ni timu nzuri sana na wala hakuna madhaifu ya aina yoyote. Sema tu katika mpira kuna mistake na katika mpira kuna matokeo ya aina tatu, kuna kudraw, kuna kushinda, kuna kufungwa.
Okay, nikushukuru Salamba, kila la heri.
Shukrani sana.
Na pembeni yangu pia naye anko, habari za wakati huu anko?
Ah, nzuri, nashukuru.
Mechi umeionaje kiujumla mpaka kufikia dakika 90?
Mechi ilikuwa nzuri lakini refa kaiharibu mechi.
Unadhani pale ulipoanguka pale ilikuwa ni penalty?
Ni penalty zaidi kwa sababu kakata mtu bila nani yani. Hajachukua mpira kakata mtu.
Mechi ijayo pia unazungumziaje sasa? Kwa mfano sasa hivi ligi inaelekea katika ushindani mkubwa, wewe unaionaje hasa kwa timu yako ya Ndanda?
Timu yangu ni nzuri, sema upande wa marefa ndo sijui nani, sijui anapewa nini, sijui.
Unadhani kuna kitu kinatokea mpaka marefa wanashindwa kuchezesha?
Nadhani labda mtu akiwa nyumbani nani labda azapata advantage, lakini sio hivyo, lakini advantage jinsi inavyotolewa.
Asante sana anko. Huyo basi ni Mrisho Ngassa akiwa anazungumza nami kuhusiana na mechi ya leo, akiwa hajaridhika kabisa na matokeo. Lakini ninaye kocha wa timu ya Lipuli Selemani Matola. Mechi umeionaje?
Mimi nafikiri mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ya kwetu kabisa. Nafikiri ni kutokuwa umakini tu kwa malizaji wangu, lakini naweza kusema kwamba niliweza kupata nafasi nyingi na tungeweza kupata goli zaidi ya hizi mbili. Nafikiri hata tungeweza kupata hata goli 4 au 5, lakini umalizaji wangu haukuwa ni mzuri kiukweli.
Point 23 nini maana yake katika msimamo wa ligi?
Ni kweli sisi nia yetu ni kuweza kumaliza katika nafasi 5, 6, 7 za juu, na bado tuna nafasi kwa sababu michezo bado iko mingi. Kwa hiyo nafikiri bado tunapambana tuhakikishe tunapata nafasi hiyo.
Kila la heri kocha.
Asante sana.
Okay, huyo akiwa ni kocha Selemani Matola. Ninaye Malale. Malale, unazungumzaje mechi mpaka kufikia dakika 90?
Ni kiukweli zaidi game ndio imeshaisha, tumeshafungwa goli 2 na vile vile na yaheshimu zaidi ni maamuzi ni ya referee, ila ni cha msingi, yani cha msingi zaidi labda nikizungumzia kwa hatukufungwa kihalali katika ni game ya leo.
Wakati Ngasa anaanguka pale nimekuona ukilalama. Ni kweli ulidhani ni penalty?
Ile ni penalty zaidi kabisa, yani, wala na kificho, yani mtu yani ni watoto walojaa katika uwanja leo ni wamejionea kwa ile ni penalty zaidi. Ukizingatia hata sisi goli la pili tuliofungwa pale sio goli sahihi.
Kwa hiyo nafikiri katika dakika zote 90 mwamuzi amewauma.
Ni mwamuzi, yani hata goli la mwanzo ukiangalia yule mchezaji pale akufanywa foul, yani ni advantage nyingi sana amewagea ni referee. Yani mimi kiukweli hasa tumeridhika kwa yani ni referee jinsi alivyoamua, lakini kwa mechi ya leo hatukufungwa na Lipuli, ametufunga referee.
Asante sana kocha. Huyo ni Malale akiwa anazungumzia kuhusiana na mechi ya leo, na ndivyo hivyo ameshindwa, na tunaelekea katika hatua nyingine. Tuangalie nini ambacho kitatokea hasa katika nyakati hizi za mwisho mwisho kukamilika kwa michezo ya VPL. Nikurudishe kwake Pasco Kabombe ili aweze kuhitimisha matangazo kutoka katika uwanja wa Samora hapa Iringa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.